Nimekuwa mwangalifu sana, sijawahi simama kwa jukwaa nikakashifu Musalia Mudavadi. Ni kwa sababu wakati nilipoteza baba yangu kule Vihiga, alisimama na mimi. Mambo ya president Kenya hii si rahisi. Wakati Atwoli alitupeleka kule Bukhungu, alisema kiongozi wetu ni moja, na nimerudia nikisema kila mara, His Excellency Musalia Mudavadi atatupatia mwelekeo. Aliposema BBI, walio tukaweka kidole tukaweka. So tunahitaji makabila zote ndio tupate kiti ya urais. Tusidanganyane, tunataka makabila zote. Hata kama mnafungua ofisi ya NC hapa Nairobi, Makadara tunawakaribisha, tufanye pamoja kazi. Hapa Nairobi tuko na MCAs 9 Waluhya, 9 elected, Waluhya ni 9. Wale wamechaguliwa special elect ni 5, total wana make 14. Mheshimiwa Mudavadi, nataka u take note of hiyo kwa sababu nataka kuwa president. Na tukiongeza wale wameteuliwa ni 5 na 9 wana make 14. Na Waluhya wako 1.2 million Nairobi. Registered voters ni 800,000. Na tuko na viti mbili za wajumbe, yangu na Mheshimiwa Tim Westlands. Kwa hiyo additional seats za 12 kwa BBI ina make 12 plus 17 ina make 20, 25, 29, sorry. Kwa 29 tunataka viti 10 za MPs Waluhya hapa Nairobi. Vile utatupanga wewe mwenyewe utajua. Out of 85 wards zitaongezeka zingine. Tunataka 40 MCAs Nairobi. 40 MCAs Nairobi. Kiti ya governor 2022 Waluhya tunataka sasa. Wakamba wamekuwa, Wajaluo walikuwa, sasa Mluhya akuwe governor Nairobi. Na kama usikii vizuri sasa unisamee. Tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa Waluhya February, ambaye tunamwalika Musalia akuje Nairobi aongee na Waluhya. Amekuwa Bukhungu, amekuwa Busia, sasa Waluhya wote wakuje Nairobi tuongee. Hata Khalwale akiwa kwa Tangatanga ajue kiongozi wetu ni Mudavadi. Hata nani akiwa wapi ajue kiongozi wetu ni Mudavadi. Hapa Nairobi, Musalia, tunakuomba kama kiongozi wetu, sababu nyinyi mkienda mahali mnasema wewe na nani ndio viongozi wa Waluhya. Hatutaki wewe na nani, wewe, wewe, wewe. Sababu ukisema wewe na huyu mnatuconfuse. Wacha mwingine akuwe namba 2 kwa uongozi. Ukikosa vile amesema transition apewe ama udelegate, lakini ibaki wewe. Sakaja tuko naye hapa. Mimi najua kuna impeachment nakuja, lakini ni maombi kubwa kuona kwamba sisi tunaangalia kaunti ya Nairobi kama kaunti yetu, na tutafaa tuangalie kaunti ya Nairobi kama city. Mimi nimehudumu kama meya hapo. Kuna pia njia ya msamaha, kwa sababu viongozi hao wote tunahitajiana. Na mimi ningetaka kusema mambo ya impeachment hiyo ni ya county assembly na nyinyi watu wa Senate. Wewe unataka kuwa governor 2022 Sakaja, na wewe ni mtoto wetu, jipange vizuri, ukae nyuma ya Musalia vizuri, nyuma ya wengine vizuri, tukupatie kiti. Tushikane kama Waluhya. Hiyo tu ndio maombi yangu. Tumekuwa na tunapotea potea njia, utapata Mluhya anasimama Makadara, Aladwa ako hapo, Imbale ako hapo, Livondo ako hapo, tunapoteza kiti. Alafu tunasema tulienda tukasimama. Hakuna namba 2 kwa kusimama na namba 1. Namba 1 ndio iko. Ukishindwa wewe ni namba 2 na unaenda nyumbani. Hakunaga namba 1 ama 2. Ni mmoja tu anashinda, anatangazwa. Kama hujacertify hujakubaliana unaenda kotini. Tushikane, tuongee tu mambo yetu. Tuna BBI mbele yetu, tuna Mheshimiwa Musalia mbele yetu ambaye ni kiongozi wetu wa jamii, na tuna mwenzi, na pia mtuombee kwa kuweza kusikizana, ambaye mchungaji Majimbo amesema kama unahisi ni kiongozi unaweza kuachia mwenzako, umwachie na hiyo transition ifanyike kwa njia ya amani. Kwa hivyo sisi tunapendana hapa Makadara, mheshimiwa, na tutasimama kidete kuona tumedeliver kura za Waluhya, MCAs Luhyas, MPs Waluhya, tukishikana na vyama zote.
Ya ANC, ya ODM na zile ziko katika BBI, tutashikana hata KANU kuona kwamba ni kama ni huyu ako hapo na ni strong, tuna withdraw candidate wengine, tunasema aende mbele, bora tu awe Mluhya. So hata naona media wako hapa watasema Aladwa ni Mluhya, anaongea tu mambo ya Luhya. Nimeongea mambo ya Waluhya, wacha waseme hivyo. Mimi ni Mluhya and I cannot pretend. Mimi ni Mluhya na ndaishi Mluhya, ndakufa Mluhya.